Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen.
Nimeuona mkono wa Mungu mahali hapa.
Ngoja kwanza.
Namshukuru Mungu.
Ngoja kwanza. Ni wewe?
Ni mimi.
Kweli?
Ni mimi baba.
Binti yako iko wapi?
Yule pale.
Iko wapi?
Jennifer.
Kwa kweli ni wewe. Hebu njoo mama. Anameremeta. Ai ai ai. Hebu angalia Yesu alivyo mzuri. Hebu kanisa niulize, nani alikuwa anawakumbuka hawa watu? Ha? Walivyokuja. Angalia Yesu alivyo mzuri. Hata kabla hajasema tumemwona hata sisi Yesu. Mpigie Yesu makofi mazuri. Karibu.
Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu Baba, nakushukuru na wewe mtumishi wa Mungu. Si kwamba nimeteseka zaidi ya miaka 10.
Miaka 10.
Miaka 10. Si kwamba nilikaa tu, nilikuwa naenda kila mahali. Labda nipate uzima. Kulikuwa na kitu kinanisimama hapa na hapa kiunoni. Ikifika saa 10 za usiku, basi nikugeukia, nikigeukia hivi siwezi, nikigeukia upande huu siwezi, nikisema nilale chali siwezi. Kwa hiyo inawezekana hata saa 11 naweza nikaamka tu nikaendelee nje huko nifanye shughuli za nje kwa sababu siwezi kulala tena. Lakini toka siku ambayo nilikanyaga haya madhabahu haya mtumishi hapa mbele, sijaona hicho kitu. Sijaona tena, nalala mpaka napitiliza. Nilikuwa kuna kitu kinapanda hapa kifuani. Yaani kama vile ambao tumepita katika dunia hiyo, kama vile tunasema wale mizimu waganga wale wanavyobekua, basi kikipanda na bekua na bekua. Yaani wakati mwingine mpaka nabadilika na sura, nabadilika kabisa kabisa kabisa, yani sijui ninavyokuwa. Lakini toka baba nilikanyaga hii madhabahu siku ya kwanza.
Umeanza kumwa hivyo lini? Miaka 10.
Miaka 10 na kitu.
Aha.
Alafu na nimeokoka, natembea katika neema hiyo, nasema nimeokoka.
Eh?
Na nimeokoka. Lakini nashinda kanisani baba, lakini vifungo vifungo vifungo.
Yaani umeokoka alafu unatembea na vitu. Lakini kwani tulikuwa jamani tulimuona huyu mama miaka 10 hapa? Miaka 10 alafu yuko kwenye neema. Unajua hiyo ni mzigo wa pili. Yaani umeokoka alafu uko kwenye mateso. Eh? Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hayo ni maumivu kuliko maumivu. Lakini Yesu ni mwema.
Sasa kile kitu kilichokuwa kina nani huku sijarudia toka siku ile, sijabeua tena, hakijapanda tena mpaka hivi ni mzima.
Mpaka sasa hivi.
Nilikuwa ganzi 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 humu mikono.
Kwa hiyo ikifika sasa hivi saa 10 unalala.
Nalala mpaka napitiliza mpaka saa 2. Hakuna tena kusema nitageuka geuka, nitatoka kujisaidia usiku kwenda chooni, nitatoka mpaka basi. Lakini tangia siku ile hakuna. Huo ni ushuhuda wa kwanza mtumishi. Mjukuu wangu yule nilikuja naye siku ile. Mtoto yule tumehangaika toka ametoka chuo. Ni nani? UTI. UTI sugu, UTI sugu. Sijui mpaka wakasema PID sijui. Mtoto tumenunua dawa, tumenunua dawa baba, tumenunua dawa za bei za gharama. Kuna mwanangu huko ni dokta, amemwagizia mpaka siku za France, umwagizie tena dawa mtoto akasema mama, mimi tumechota mpata dawa zingine ambazo
Mwanao ni dokta?
mtoto wa mdogo wangu yuko ni dokta.
Ni dokta. Akamhudumia akashindwa.
Sasa nilivyokuja sasa ikaja kwenye sasa huku mwishoni ndo kabisa mara nyingine unakuta amekosa raha mpaka mwili umekuwa. Wewe nini umekonda hivi? Mbona huja asema bibi mimi kitu kinanizungua mimi sielewi ni nini, sijui ni nini. Basi mtoto anaangalia kwenye mitandao humo dawa wanavyojua kupekua mitandao yao, anaangalia sijui dawa, anachuma mara majani haya, mara ya bibi wamesema hii ni dawa, mara kitunguu saumu ni dawa. Kwenye mzunguko wake wa siku mara 5 anamaliza leo, kesho. Anashinda siku moja, kesho anaingia.
Yuko wapi?
Ajaje yupo kazini. Ameingia kazini leo.
Aha.
Siku baba tuliokanyaga hapa, siku tumekuja wote watatu tuliokanyaga hii madhabahu, yule mtoto mpaka leo hajaona hicho alichoona tu tulivyotoka hapa. Alisema bibi kuna maji hajauma, alisema tu maji tulivyotoka siku ile pale, alisema bibi kuna maji yanamwagika huku, kuna maji yanamwagika ajabu.
Hajaumwa tena.
Nikasema huenda ni uponyaji mjukuu wangu. Tuli ninavyosema hivi baba, mtoto ni mzuri, anaendelea vizuri. Na siku ile ile tulivyotoka hapa tumekaa siku mbili, alikuwa ameomba kazi sehemu, akaitwa kesho yake, akaitwa kazini. Kwa hiyo yupo kazini. Naona. Na ile hali haipo tena, mzima. Ushuhuda wa pili huo.
Sasa sasa hapa ni pachafu kivipi sasa jamani?
Hivi wanadamu wana shida gani? Eh? Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie. Ushuhuda wa tatu. Huyu binti yangu na hivyo hivyo amevurugika kwenye mzunguko wake wa siku, hivyo hivyo azunguki naye anarudia hivyo hivyo mara tatu mara nne. Anasema mama, akianza basi kabla ya maziwa mama yananiuma kama nina mimba. Mama maziwa sijui anafanyaje. Mama sijui kitu gani. Nasema lakini itakuwa ni pepo hilo. Anasema hata sijui, labda mama sijui. Tulivyokanyaga hii madhabahu hajarudia tena. Hakuna kitu hicho. Wamepata, wameingia kwenye mzunguko wao safi kabisa na siku zao tatu zile zile. Niseme nini mbele za Mungu? Namshukuru Mungu wangu. Namshukuru Mungu wangu mtumishi. Shukuru sana. Namshukuru sana.
Na unajua najaribu kufikiria kama maneno yao na vile wanavyofanya ningekubaliana nayo, hii kazi ingefanyikaje? Hebu niambie tu, kama ningevunjika moyo nikasema kwa sababu ya kuja ni Yesu anipe neema. Pigie Yesu makofi mazuri. Mungu akubariki sana mama.
Amina.
Na endelea kutunza muujiza wako kwa kukaa karibu na Mungu zaidi ya ulivyokaa sasa.
Amina.
Sawa? Mungu akubariki sana, asante.